Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Wakili Anna Henga ameiomba serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurekebisha mamlaka ya Kamishna Jenerali wa Idara ya Uhamiaji ili kusitisha uwezekano wa kusitisha hadhi maalum ya mahakama iwe chombo cha mwisho cha utoaji wa haki hiyo. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana undani wa taarifa hii.
Hiki hapa. Lakini ya pili, changamoto ya pili ni kusitishwa kwa hadhi maalum kwa kosa la utovu wa maadili. Kwa upande mwingine, hiyo hadhi maalum inaweza ikabatilishwa ikiwa kamishna anaona si vyema kwa manufaa ya umma mtu huyo kuendelea kushikilia hadhi hiyo. LHRC inaona kwamba maamuzi hayo yanaweza kutafsiriwa kwa namna mbalimbali ambayo inamweka diaspora katika hatari. Kwani tendo lolote kinyume na maadili linaweza kutafsiriwa na kutumika kwa njia ya upendeleo. Sheria haijaweka utaratibu wa kufuata na haki ya kusikilizwa kabla ya hadhi maalum kubatilishwa. Swala la tatu ni kipimo cha maadili mema kama moja sifa ya kupewa hadhi maalum. Kwa hiyo sheria inasema kwamba ili kabla hujapewa hadhi maalum tutaangalia maadili yako. Muombaji anatakiwa aonyeshe kwamba ana maadili mema. Sasa changamoto ya kifungu hiki ni kwamba tafsiri ya utekelezaji wake inaweza ikawa haitaleta haki. Kwa sababu nini maadili mema yana kipimo gani? Na kama mtu ameweka kwamba hajawahi kufanya hivi, hajawahi kufanya hivi, hajawahi kufanya hivi, inawezekana na kama kuna uthibitisho. Lakini nimesema tu mojawapo ya sifa ni kuwa una maadili mema. Kwa hiyo tunaona hiki kipengele kina ukinzana na misingi ya haki na usawa.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.